Nzuri, wanapatiwa mafunzo vizuri. Niwapongeze sana kwa jitihada ambazo kwa mnaendelea kuzichukua. Saa hizi dunia imebadilika. Zamani umri kama huu walikuwa wanaachiwa watoto wako nyumbani, wako mitaani, wanacheza kobole kobole huko mitaani, lakini kwa vile dunia imebadilika kuendana na kasi ya kielimu, wazazi na walezi wametambua thamani ya elimu. Watoto hawa saizi wako kwa ajili ya kujifunza, na mimi naamini lile lengo ambalo kwa limekusudiwa hapa linapatikana. Kwa hiyo niendelee kuwaomba walimu, nyinyi masaa mengi mnakuwa na watoto hawa, tuwafundisheni watoto vizuri, lakini tunajua dunia yetu imebadilika. Dunia yetu ina vitendo vingi vya udhalilishaji wa kikatili, lakini hasa ni wa kitoto. Kudhalilishwa sio lazima mtu kufanywa vibaya, lakini kuna mambo mengi anaweza kumdhalilisha mtoto, kuchomwa moto, kupigwa bakora ambazo kwa hazistahiki, lakini na ukatili wa kila aina wanaofanyiwa majumbani. Niwaombe sana walimu wa shule hii na wazazi wa mitaani, wa majumbani, tuendelee kuongea na watoto wetu kuhusu mambo yanayoendelea ndani ya jamii zetu. Wanapofanyiwa vitendo vya udhalilishaji, walimu mara nyingi ndio mnaweza kuvitambua. Muendelee kuwa karibu na watoto hawa, kusikiliza changamoto zao. Na watoto mtakapopata changamoto zozote zile, mnatakiwa mwambie nani?
Tunashare kile kidogo tunakipata, lakini madhumuni makubwa ni kuonesha na sisi kama Mheshimiwa Rais anaunga mkono, anajenga maghorofa kwa wanafunzi hawa, lakini anaziruhusu skuli za private zianzishwe kama hizi kwa lengo la kukuza elimu ya Zanzibar. Basi na sisi tunaunga mkono kwa 100%, na sisi tukasema tuje hapa. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe mwenyekiti wangu wa Umoja wa Vijana wilaya.
Kwamba mnalithamini hili. Nadhani mnajua kwamba vijana ni taifa la kesho. Kwa kulijua hilo ndio maana mkaja hapa. Tunashukuru kwamba Tanzania tuna vyama chungu mzima vya siasa, lakini ni chama hichi tawala ndio ambacho kimeona kwamba kuna umuhimu kuwa karibu sana na vijana. Kwa hivyo tunawashukuru sana na tuendelee. Mmetukumbuka hii leo kwa hichi mlichokumbuka ni kidogo, nadhani mara nyingine mtatukumbuka kwa jambo kubwa zaidi inshallah. Asante sana, na sisi Chama cha Mapinduzi
Pamoja na kamati ya utekelezaji tumekuja kuwafariji nyinyi wazee wetu. Ukilinganisha miaka 3 ya Dokta Mwinyi, tukasema katika kuelekea hizi shamra shamra za kumshangilia kutimiza miaka yake mitatu, na sisi tufanye jambo kwa wazee wetu. Kwa hiyo na sisi Umoja wa Vijana Wilaya Chake Chake tumeamua kwa makusudi siku ya leo kuwatembelea wazee, hasa wale wagonjwa wasiojiweza, ili kuona ni sehemu ya umoja wetu au ni sehemu ya kuwa na wao, tuko nao pamoja, wajisikie lakini wajifariji, waone Dokta Mwinyi yuko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo msijisikie unyonge kama mko ndani, lakini Dokta Mwinyi bado yuko pamoja na nyinyi, anawapenda, anawajali, na saizi ameboresha pensheni kama alivyoongea katibu, pensheni kwa ajili ya wazee, lakini hospitali zinajengwa kwa ajili ya matibabu. Kwa pale ambapo kwa mnahisi mnahitaji huduma ya afya, basi ni vizuri kuelekea katika vituo vya huduma vya afya. Saizi hospitali zetu ni nzuri na zina madaktari wa kutosha na dawa zipo za kutosha. Kwa hiyo niseme asanteni sana kwa kuja mkatupokea, lakini tuwashukuruni sana kwa kuendelea kumuunga Daktari Ali Hussein Mwinyi, kuendelea kumuunga mkono. Niseme asante sana, nawashukuru sana.
Sisi wazee wenu na mkamuona huyu baba ili bwana wangu kwa Saburi, mimi sijaonapo faraja hata siku moja toka alipoumwa. Huu ni mwaka wa 5 mpaka sasa hivi hajajapo mtu hata mmoja, labda hawa vijijini tu, lakini kwa watu wengine hao viongozi hawajafika nyumbani kwetu. Sasa huyu mwenetu alipokwenda tawini, twashukuru sihaba, naona twenda vizuri, na sisi tushakwenda hospitali, tusharudi miaka mingi mkoani Chake, na sie mpaka saa hizi ndio kunatokea kesi nyingine, lakini tunakwenda hospitali. Sasa kwa hivyo ndio tunahitaji mahitaji ya kwenda huduma za hospitali, maana hospitali siku hizi ndio kama hivyo, sikwenda tu hivi. Ukienda siku moja ya pili utaambiwa tutataka pesa tutumie kwamba twende hospitali nyingine, tusafirishwe, mara tuondoshwa, mara tupo.
Lakini twashukuru sihaba na ule mwanangu kijana wangu yuko mmoja mwanamume.